Nataka kuambia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, wakati imefika usimame kama kiongozi. Wakati imefika uanze kutafuta wale viongozi ambao utashirikiana pamoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Kenya. Pili, imefika wakati uanze kutafuta marafiki wazuri na marafiki ambao wako na ajenda ya kujenga Kenya, si marafiki wa kuiba Kenya kama marafiki walio mamlaka. Tutafute marafiki ambao wanafaa kuendeleza taifa mbele, kwa sababu saa hii kuna mijadala ambayo inaletwa na Kimani Ichung'wah kubanduliwa wale machairman wenye wamekataa kufanya kazi na Ruto, na mmoja wao ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kwa sababu shida hii inapata Ndindi Nyoro kwa sababu Ndindi Nyoro alikataa mambo ya kuweka signature yake kubandua Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndindi Nyoro anapatikana kwa hii shida kwa sababu alikataa siku ya kupiga kura kubanduliwa Gachagua, hakukuwepo katika kwenye bunge kubandua Gachagua. So tunataka kusema hivi, afadhali tusimame sisi kama vijana na viongozi ambao wanastahili kupigania Wakenya, kwa sababu Gachagua ameondolewa, sijasikia unga imerudi chini. Gachagua ameondolewa, sijaona ya kwamba sasa mambo ya bei ya token imerudishwa chini. Gachagua ameondolewa, hatujaona ya kwamba sasa karo ya shule inarudishwa chini. Gachagua ameondolewa, sasa hatujaona ya kwamba sasa dam ambayo ilikuwa inaweza kuchimbwa imeanza kuchimbwa. Gachagua ameondolewa, hatujaona sasa kuna barabara ambayo ilikuwa imekwama sasa imeanza kujengwa sababu Gachagua ameondolewa. Hizi ni dhana ya kuiba Wakenya, hizi ni siasa ya kupora wananchi. Jinsi Mheshimiwa Ndindi Nyoro amesema ya kwamba imekopwa zaidi ya trilioni 7.1, lakini hakuna hata barabara moja ambayo imejengwa, hakuna hata damu moja imechimbwa, na tunataka kujua kwamba hela zetu ambayo imekopwa imefanya kazi gani. So tunataka kuambia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, usinungunike wala usilalamike. Kama wamekupanga kuondoa kama mwenyekiti ya bajeti kule bungeni, ng'atuka tu polepole, waachia wafisadi wabaki na hizo vio zao, lakini ya kwamba wakae wakijua kwamba wanaenda nyumbani. Ndindi Nyoro, tafuta marafiki akina George Natembeya kule Luhyaland ili tuweke Wakenya pamoja. Tafuta kina former governor wa Mombasa Ali Hassan Joho ili tuweke Kenya katika njia ambayo inastahili. Afadhali tukuwe na viongozi wachache wanayezungumza kwa niaba ya wananchi kuliko na viongozi ambao ni pana lakini wanazungumza kwa tumbo zao na familia zao. Tunataka kuiga mfano. Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni kiongozi ambaye ni supafu. Kiongozi ambao ukienda Kiharu constituency unaweza dhibitisha ya kwamba yale mazuri na mazito Mheshimiwa Ndindi Nyoro ametekeleza na amefanya. So mimi ombi langu kwa Wakenya, ombi langu kwa vijana, ombi langu kwa Wakenya wa tabaka mbalimbali, tuanze kuona kwamba Ndindi Nyoro anaweza kukuwa kiongozi wa taifa ya juu. Ndindi Nyoro anaweza kuwa kiongozi bora. So tuanze kuiga. Wakati tutakuwa kwa mazungumzo, tutaleta Rigathi Gachagua kwa meza, tuwazungumze pamoja, tutaleta Kalonzo Musyoka kwa meza kwa ajili ya maendeleo ya Wakenya, si kwa ajili ya maendeleo ya tumbo zetu. So tunaambia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, simama kidete, anza forum ya vijana. Vijana hapa nje wananungunika, vijana hapa nje wanalalamika, vijana hawana wawakilishi maalum ambao wanafaa kuwakilisha hao kule bungeni. So tunakutuma kwa niaba ya vijana, tuwakilishi katika kule bungeni, kwa sababu vijana hawana ajira, vijana hawana biashara, vijana hakuna mtu anatetea vijana. So tunakutuma kama Ndindi Nyoro ya kwamba tuwakilishe vizuri kule bunge. Ambia wale serikali walio kwa mamlaka kwamba vijana wanataka share yao, na mtu ambaye ametumwa kama mwakilishi ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Tumetambua uwezo, tumetambua nguvu zako, tumetambua yale ambayo unatekeleza kule Kiharu. Kwa sababu tunaona ya kwamba tukienda Kiharu barabara zote zimefanywa vizuri, maji imekuwa sawa, stima imekuwa sawa, mashule zimejengwa, nafikiri ni private. So hizi ni vitu nataka kuangalia kwamba ukijaliwa kuwe kama naibu rais 2027, mambo itakuwa sawa kwetu kama vijana. Kenya itajengwa bila ubaguzi. So tunakuomba ya kwamba karibisha Gachagua, mpige gunzo, tafuta kina Uhuru Kenyatta ili tutengeneze Kenya kwa maslahi ya Mkenya, si kwa maslahi ya wachache. So nakuomba Ndindi Nyoro, simama, tafuta forum ya vijana, tuzungumze kama vijana, tukuambie tatizo letu kama vijana na tukuambie ile matakwa yetu kama vijana, ili wenyewe muamie kwamba tukikudhinisha kama mgombeaji wa rais ama kama deputy rais 2027, ya kwamba umeshajua tatizo la vijana na matakwa ya vijana, jinsi vijana wanasema. So simama kidete, sisi kama vijana tuko nyuma yako full, hatubabaishwi, hatutuishwi na mtu yoyote, tunasimama na wewe kwa sababu tumeona maendeleo ambayo umefanya kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu ambaye ni mchapakazi. So usibabaishwe. Ukibandoliwa kama mwenyekiti wa bajeti, well and good.
Mambo itakuwa sawa mbele. Wachia wao serikali ambao wanapigana na wale wengine, badala wapigania wananchi, wanapigania vyeo. So hiyo ndio ombi langu kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na Mungu awabariki. Asanteni sana.